Hello, hello, ni ajeni, mko fiti? Mko poa? Team strong? Hata mimi naweza sema Mwenyezi Mungu amenijalia by then napumua, niko fine. Though vitimbwi maneno, kukashifiwa, kutusiwa, ndio inakuwa mob. But unajua tunasemanga all in all ni God mwenye anajua. Guys, nikiwa nimekaa hapa hivi, sijakaa hapa hivi kujiprove. I think kwa video yenye nilipost last time niliwaongelesha na nikawaambia mimi kwa nyumba hapa hivi sikufukuza mtu na sikuambia mtu toka, but kitu inafanya pia narudi hapa tena kuja kukaa ni maneno ambayo nayasikia ndio inaniumiza kabisa, ndio inafanya ndio maana inakaa hapa hivi, ndio maana mnaona like na try kuja hapa hivi tena kujiprove. Sijakuja hapa hivi kutusi mtu, sijakuja hapa kusema kitu kibaya cha mtu, cause hakunanga mtu mwenye ako mkamilifu. Kama basi pia mimi niko na makosa, pia inafaa mjiulize, kwani mimi peke yangu ndio nilikuwa nakosa tu? Which is unapata jibu ikiwa siwezi kuwa ni mimi peke yangu nilikuwa nakosa, hapana. Lakini sijakuja hapa kusema makosa ya mtu, sijakuja hapa kusema kitu ya mtu. Kitu nimekuja hapa hivi, nimekuja kuweka kila kitu sawa so that watu wenye wanani blame waache kufanya nini? Waache kuni blame. Another point pia inarudi kwa my brother yangu ambaye ni Shedi. Ya bro, what you are doing inafaa uachane nayo. Cause one thing kwanza, bado kuna watu wamenitafuta ukakuja ukasikiza both side ukanisikiza, na pia maybe sijui kama ulipiga simu huko kwingine, maybe ukasikiza, ama kama ulipiga ukaambiwa yenye uliambiwa. No, mimi kitu yenye ulifanya ni kunipigia simu na kwanza kunikelelesha, which is me, unajua tu sipendi kukeleleshwa kabisa. Mimi ukikuja nipigie simu, niongeleshe, niulize kitu na uzuri, nitakujibu. Lakini ukileta kama unataka kunikelelesha ni kama na mimi ndio niko na makosa peke yangu, hiyo even kwangu is a no. Is a no kabisa. Yeah, nimeona Brolin wakiwa na Marlin wakiwa wamefanya video, wakiwa wameipost. By the way guys, unajua kama ulikuwa kwa hiyo video na uko hapa hivi na una reason, unatumia akili utajijibu, unafaa ukuwe na maanini mingi sana za kujijibu by the way. Cause mimi kama mtu mwenye najua niko na akili zangu timamu, ile video inaweza kuambia kuwa vitu zenye Mally na anaongea pale hizo zingine, yani anazi add, ni adding story. Yani vitu zenye wamekaa pale hivyo wanaongea ni adding story. Na that's why hata mimi nilikuja na hapa na point nikasema maybe yeye kutoka hapa kwa nyumba, ama maybe yeye kukuja Mally ni wao kukuja na hizo stories zenye walikuja nazo, ilikuwa plan zao za kufanya nini, za kutaka yeye atoke kwa hii nyumba, which is unajua wanasema relationship huwa haifosiwi na marriage pia huwa haifosiwi. Ukiona maybe unakaa na mtu na maybe unaona uko okay hapo hivyo, you just move. Lakini inakuanga poa ukikaa tu na mwenzako unamwambia mimi hapa si yuko poa, wacha ni try kwingine. Of course mimi ni mwanadamu naweza understand, ama kama ni job nasema mimi nataka kurudi job, nifanye nini, niende nifanye job na hivi na hivyo, itakuwa best than kutake actions kwa mkono. So Marlin pale umeongea vitu mingi, by the way, umeongea vitu mingi, na kitu ingine yenye imeniuma ni wewe kusema ati mimi naishi na Maggie. Eti mimi naishi na Maggie kwa hii nyumba. Majirani wamekuambia, manini sijui wamekuambia. Mungu wangu, Mungu wangu, mimi naishi na Maggie wapi? Kwa hii nyumba naishi na Maggie wapi? Mko allowed kukuja kwa hii nyumba, hakuna mapenye mmefungiwa. Naishi na Maggie wapi? Marlin, naishi na Maggie wapi? Brolin, in the name to that niliaifanya video na Maggie, in the name nimai kuwa closed na Maggie. Mumekaa chini mkaona wewe kitu yenye unaweza tokea kwa nyumba ni kukuja kunifool na Maggie.
Kusema mimi na cheat na Maggie. Hey. Mally nimeongea vitu mingi sana hapo. Na vitu mingi sana hapo hivyo ni za uongo. Cause mimi Mally hakuna mapo ulinipigia simu. Wewe kama unataka una try kufool, wacha niseme cause mlikuwa hapo wawili, mna try kufool wa nini fans ili waone mimi ndio mbaya, ili waendelee kunitusi. Mimi nimewaambia mimi matusi mimi nimeyazoea. Matusi mimi nimefanya nini? Mimi nimeyazoea. Lakini mimi hakuna guys, mimi hakuna mapote penye mimi naishi na Maggie. Me I remember the day, mi naongea ukweli. Yenye hii maneno ilianza ndio the day nilipigia Maggie na nikamuuliza uko wapi? Maggie yeye mwenyewe aliniambia alienda zake Mombasa. Sasa mimi nashindwa kabisa. Time yenye mnakaa mnasema eti mimi naishi na Maggie mara sijui nini. Mally na Brolin, wacheni kuniharibia jina langu. Kama Brolin umedecide kumove, you just move. Wacha kukuja ukiniharibia jina, watu waone mimi Ramsey mimi ndio mbaya. No. Mimi sikukufukuza kwa nyumba. Sikukwambia toka. Sikufunga nguo zako nikakutupia nje. So mimi tu venye nimetulia hivyo, wacha tu hizo threats zenye mnatumia, sijui wakikuja wakinitusi, wakisijui wakiniambia nini. Mimi please mniachie tu pia mimi tu maisha yangu tu. Unajua kwa life kuna kuanga na zile kila step msee atapitia. So mimi naona tu kama hii tu ni step tu yenye Mwenyezi Mungu alisema lazima tu maybe nitaipitia. Cause mimi siwezi enda kuwekelea sijui nani ama niekelee nani ama nani. No. Ni nyinyi wenyewe mnajua deal ambayo mko fanya nini? Mko nayo. So mimi hakuna mahali penye naishi na Maggie, mimi hakuna mahali penye nina date Maggie, mimi hakuna mahali penye tumaya ambiana na Maggie mara sijui nini. Mi please toeni jina yangu kwa mdomo. Another thing, nakuja kwa nyinyi fans, nimekuwa huko hivyo kwa Brolin. Mara sijui enda ubebe kila kitu yenye ulinunua kwa ile nyumba, mara enda sijui nini. Tumianga akili. Mtumienga akili some of fans wengine hapa hivi. Sijakuja hapa kutusi mtu, lakini nimekuja kukuelewesha utumianga akili. Usifikirie ati sasa juu mtu alikaa chini akachukua jukumu ya kuoa bibi mwenye ametoka Gulf, sasa inamaanisha anything yenye inaendelea kwa life ya huyu boy ni ya huyo dem. Kwani before huyo dem sikuwa na maisha yangu? Fans wenye mmeishi kunifuatilia since zile scandals tukiwa na akina Levin, sijakwanga nikivaa, sijakwanga nikikula, sijakwanga nikiishi. So before ukuje ucomment hapo nonsense, maybe unafikiria eti mama mtu alitumia pesa ya mtu sijui nini nini. Hiyo ni bullshit yako. Eka hiyo akili mentality kama hiyo kwa akili yako. Kama unafanyanga mwanaume wako vitu kama hizo, wewe endelea kumfanyia. Si kuja kuona eti kila mtu mwenye ako na dem mwenye ametoka Gulf ati yeye anatumia pesa yake ama kila kitu yenye kwa round huyo mtu ni pesa yake. Of course siwezi kataa. Kunaweza kuwa hapa na vitu zenye tumesaidiana. Na kama atafutaka akujie. Si kuja tu hapa kucomment tu juu sasa nini sijui nini. Sijakuja hapa kutusi mtu, lakini nimekuja kutengua hizo kauli zenyu. Kwani akitoka Gulf alikuja akaanza kuishi kwa choo? Alikuja akaanza kuishi kwa choo? Blood fuck. Ona, tujueni comments zenye tunakomentia watu. Vitu zingine zina hurt. Hata kama we ni mwanaume na unajua kweli kitu yenye mtu anaongea si ya ukweli, lazima itakuhurt. Huyu Mwenyezi Mungu ndiye ako juu pekee anajua. Na ndio nimekuja kunote nyinyi, kumbe ndio mmekuwa mnaomba sana hii downfall. Bala ukuja hapa na positive comment, Unakuja na negative comment, bali ukuja na comment yenye inaweza jenga this relationship. At least fuata hata Brolin, nifuate ukuje uniexplainie, uniambie hivi naishi iko hivi, than kuja comment blood fucking. Mara sijui huku umemshikia mimba, mara sijui. Yaani nakwambia vitu zingine, jua vitu zenye una comment. Si tukuona tu hivi mtu juu ako pale, mara sijui alikupata umeparara. Wewe watu wenye wamekuwa wakinifuatilia huko nyuma, yes katai nilikuwa nimeparara back nini days. Lakini yeye venye alikuja alinipata kama nimeparara. Reason before uanze comment kitu yoyote. Unasikia? Mara Ramsey nilikuwa na mheshimu, saizi nimeacha kumheshimu. Ni usiniheshimu hivyo. Cause unasikiza side moja. That's why huwezi niheshimu hivyo. Usiniheshimu. Kwani wewe ndio unanipatia uhai? Ramsey sikuwa nampenda. Mimi ndio nakupenda. Hata labda mtu mwenye unakomea Ramsey sikuwa nakupenda, sijui ni hivi ni hivi. Wacheni kufuata mambo ya Brolin, wacheni kufuata mambo ya Mally. Hizo ni dili zao. Mimi hakuna mahali penye nimecheat na Magi. Na kama nitabahatika Magi arudi Nairobi, nitamleta. Mimi sidanganyi, mimi nitamleta hapa hivi. Na nitatafuta watu wa loyalty test watakuja kufanyia simu yangu na ya Magi loyalty test. So wacheni Brolin, kama umeamua kutoka, mimi sijakufukuza. Na by the way, mimi sitaki tu nikudanganya mahali popote ama nikufuli mahali popote. Sasa nimeanza tu kuhesabu masiku na masaa. Kama utarudi kwa senses zako uendelee kuniambia hizo vitu za ujinga zenye unaniambia zenye unafuata za watu, sasa ndio nitafanya kitu yenye unasema nimefanya. Na hata sitatafuta Magi. Mimi acha tu nikuwe tu open niseme. Cause hii ni bullshit. Utaniharibia jina in the name that wewe ume decide kwenda kufanya vitu zako. Sasa umeona watu wataanza kuuliza mbona uko na Ramsey ushindwe kitu. Mimi nilikufukuza kwa nyumba. Nilikufungia manguo nikakuwekea nje. Mally unasema nilikublock. Nilikublock for a reason. Cause huwezi kuja kuwa unaniongelesha vitu zenye haziko, vitu zenye hata hazina ukweli, alafu ni expect nisikuwe ati sija kublock. Who are you? Statements zenye unapeana pale zote hizo zote ni statements za uongo. Hata mtu mwenye ako makini ataona kweli statements za uongo. Sitaki niongee vitu mingi ikuwe ati mimi ni mwanamume lakini niko na umama. Ila kitu tunawaambia, ambieni Brolin aache kusikiza mambo ya marafiki, akae chini atry kusolve issue zake kivyake, na kama itamshinda okay, it's okay. Sina tu mengi yenye naweza adizia hapo hivyo, but the thing yenye iko hapo hivyo ni hivyo, sija cheat mahali popote.